Dozen Selection.
Selection tumefika KARIAKOO na huu ni mtaa wa Kongo maarufu kabisa hapa KARIAKOO, na kama unavyoona ni wafanyabiashara wameleta mgomo ambao usiokuwa na kikomo, na wafanyabiashara wa KARIAKOO wametangaza mgomo huu usio wa kikomo ili kuondoa urasimu wa bandarini, kamata kamata za mizigo mitaani, sheria mpya ya usajili wa store, lakini pia na utitiri wa kodi. Haya ndo malalamiko yao na kuleta mgomo huu wa usio na kikomo. Muda huu hapa tunazungumza na wafanyabiashara mitaa hii ya Kongo, tuweze kuwasikia wanahitaji nini, wanahitaji kodi gani iweze kutolewa, tuweze kuwasikia, na mwisho wa siku serikali inaweza kuwasikia wanahitaji nini kupitia biashara zao.
Naitwa Kikuu Tanzania Online. Kiusema ukweli hali imekuwa sio, kwa sababu kwanza kamata kamata mtaani zimekuwa ni nyingi, yani muda mwingine yani sio hata nieleze vipi, lakini kusema ukweli kwa leo imetugusa wengi, kwa sababu kama mimi nifanya biashara online, nishatumiwa na wateja pesa, na maana takiwa leo nikusanye mizigo nifanye nitume. Unajua biashara online sasa tunaenda kiuaminifu. Sasa mwisho wa siku unakuta kama hivi mteja mzigo wake hawezi kuupata na hatujui kwamba maduka atafunguliwa lini. Kwa hiyo unajikuta kiasi kwamba mimi mwenyewe inakuja kuniharibia uaminifu kwa watu wangu.
Saizi hawajui hatima yao ya siku ni ipi. Kuna mtu anategemea aje asubuhi apate chochote kitu apeleke nyumbani kupitia maduka haya haya, na kuna mwingine pia maisha yake yote kawekeza nguvu zake zote kwenye biashara. Unapokuja unamwambia kwamba unamwongezea kodi, store pia alipie kodi, dukani alipie kodi, bandarini pia mzigo ukiwa unashusha anatoa kodi, unakuwa unamuumiza.
Mimi ni muuza nguo, naitwa Fred KARIAKOO. Kwa hiyo unakuta kuna wateja wetu wa mikoani wametutumia hela toka weekend, kwa hiyo natakiwa mizigo yao iondoke leo, lakini kutokana na mgomo huu hapa kidogo inatuasiri, tunapoteza uaminifu kwa wateja wetu. Mimi naombi bana serikali tuangalie ilitatue hili, kwa sababu wengi tunategemea sana biashara zetu, na lisilikiwa halina kikomo kidogo itatupa changamoto kidogo katika uaminifu wa wateja wetu na pia